Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaye furaha kubwa sana ya kukukaribisha katika maonyesho yetu ya pili ya kibiashara na mnada. Chama cha Wafugaji wameandaa maonyesho ya mifugo na mnada kwa mara ya pili, na kwa kweli ninayo furaha kubwa sana ya kusema kwamba tunaona tayari kuna mwitiko wa kuboresha tulipokuwa tumeanzia. Lengo na madhumuni ya kuanzisha chama hichi, tulijikuta wafugaji kila mmoja yuko anajivutia upande wake, ana malengo yake, ana mbinu zake, lakini kwa tunapoenda kupata masomo na elimu kwa wenzetu waliofanikiwa, wafugaji wanajumuika kwa pamoja, wanakuwa pamoja kwenye kujadiliana, wanakuwa pamoja kwenye kushauriana, hata bei za bidhaa za mifugo wanakuwa wanashirikiana. Tofauti na kwetu hapa, mkiwa majirani mabucha, kila mmoja anamtegea mwenzake ataweka bei gani asubuhi.
Mimi niseme tu kwamba benki yetu imeendelea kutoa masuluhu mbalimbali kwa ajili ya wafugaji, lakini pia tumetoa masuluhu kwenye maeneo ya uvuvi pamoja na uzalishaji wa mazao ya chakula ili kutengeneza chakula mezani. Tunatoa huduma zetu kwa kutoa mikopo ya muda mrefu ambayo inaweza kuleta tija kwenye sekta ya mifugo, kwa maana ya mikopo ambayo inaweza kujenga miundombinu ya maji, miundombinu ya uhifadhi wa mazao yanayotokana na mifugo. Lakini pia tunatoa mikopo ya muda mfupi ambayo ni ya uendeshaji katika shughuli za ufugaji. Zaidi ya hilo, kwa sababu tunatambua tunafanya kazi na wakulima ambao ni wadogo, basi benki yetu inatoa mafunzo kwa kutumia taasisi yake tanzu ambayo inaitwa NMB Foundation, na mafunzo hayo yanatolewa bure kwa wakulima ili waweze kupata maarifa ya kufanya shughuli zao kwa tija. Benki yetu itaendelea kuunga mkono shughuli hizi za uboreshaji katika ufugaji kwa kuendelea kudhamini maonyesho haya kadri yanavyofanyika na kadri itakavyohitajika.
Serikali itaendelea kuwaunga mkono wafugaji, na serikali hii inawapenda wafugaji. Inatambua kuwa sehemu kubwa ambako Watanzania wengi wameajiriwa ni kwenye kilimo, mifugo pamoja na uvuvi. Huko ndio kuna Watanzania wengi. Mkiangalia bajeti yetu, mtawanyiko wa fedha serikali inavyosambaza imepeleka kwa kiasi kikubwa kwenye sekta yenu, kilimo, mifugo na uvuvi. Lengo ni nini? Lengo ni vijana wetu wapende kufuga.
NMB Bank, karibu yako.